Dokta, umetaja sababu ambazo zinapelekea sisi kukimbiliwa sasa na baadhi ya watu kutoka nje ya mipaka yetu ya nchi kwa ajili ya kuja kufuata tiba hapa. Programu hii ni kwa Komoro peke yake au Komoro ni mwanzo tu wa kutanua programu hii katika mataifa mengine, na pengine je, uhitaji wa mataifa mengine baadhi ukoje kutoka kwa kupata wataalamu kutoka kwetu kuwapeleka huko kwenda kupata tiba?
Niseme tu kwamba tumeshaanza, tumeshafanya hizi kambi katika nchi kama Kongo, tumekwenda Malawi, tumekwenda Zambia, tumekwenda na wagonjwa wanakuja, na hizo nchi ambazo tumeshapita tayari wanaanza kuingia makubaliano na serikali zetu pamoja na Wizara ya Afya pamoja na hospitali moja kwa moja kwa ajili ya kuleta wagonjwa kutoka katika hizo nchi kwa ajili ya kupata matibabu badala ya kwenda Ulaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeanza, lakini nikwambie tu kwamba katika kambi zote ambazo tumewahi kufanya, hii ambayo tumeifanya katika visiwa vya Komoro ndiyo kambi ambayo imekuwa ina nguvu sana, imeweka rekodi mpya kuweza kuona watu 2670 katika muda wa siku 6 ni idadi kubwa sana ya wagonjwa, na naweza kusema athari tuliyoiacha pale ni kubwa sana. Na kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaweza kutokana na hili, ikiwamo kama nilivyosema hapo awali kwamba tunaweza kuanza kuchukua wataalamu wao wakawa wanakuja hapa kwetu kwa ajili ya mafunzo. Lakini pia kuna uwezekano wa wataalamu wetu kwenda kufanya kazi kule. Lakini tu upo uwezekano kutokana na mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea kule, kuna baadhi ya maeneo ambayo wao wenyewe kama serikali ya Komoro wanatamani sisi tuweze kwenda kuendesha baadhi ya hospitali zao kutokana na uzoefu na utaalamu tulionao, tunaweza tukapata hiyo fursa pia. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kutoa huduma katika namna hizo, kwenda kuendesha hata hospitali za kule, lakini kupeleka wataalamu wetu, kubadilishana wataalamu. Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri ambayo tunaweza tukafanya katika kupitia uhusiano wa hizi nchi mbili.